Bwana, Februari huwa ni mwezi wa wapendanao, si ndio Serafina?
Oh yeah?
Ya, kila mtu anajaribu kushare naye, kushare na mpenzi wako, wengine unamuexpose, wengine unamwagia sifa kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna wale ambao wamekuwa wakiuficha ficha sana wapenzi wao pia, lakini wote wanasherehekea mwezi huu ambao ni mwezi wa Valentines. Sasa moja kati ya watu ambao walikuwa hawaeleweki wako wapi, lakini mpaka sasa hawajaeleweka, lakini kwa kile ambacho anakifanya kwenye mitandao ya kijamii na namna ambavyo managers au watu wake wa karibu wanavyorespond, basi ni wazi kabisa kwamba jamaa tayari kuna sehemu beki ya zikabi.
Makonde huyu.
Yeah, Makonde naye anaitwa IBRAAH, msanii mpya kutoka record label ya Konde Music Worldwide ambaye amesainiwa, ilikuwa ni mwaka jana, mwaka huu.
Hivi bado tunamuita mpya?
Of course, ni mwaka jana, bado mwaka mmoja bado.
Ah, hapana, yule
Ndio msanii wa kwanza, right? Tumuite hivyo?
kusainiwa.
Yeah, msanii wa kwanza.
Yeah, labda useme hivyo.
Ah, okay.
Unajua IBRAAH na Zuchu wametoka pamoja eh?
Yeah.
Ni sawa sawa na sasa hivi anza kusema Zuchu msanii mpya.
Lakini mpaka sasa hivi hata mwaka hujamaliza unajua kwenye muziki.
Lakini walioyafanya ni makubwa. Kwa hivyo huwezi kuwaita wapya.
Okay, fine bana Serafina, umenirekebisha kwa hilo. Basi ni msanii wa kwanza kusainiwa na record label ya Konde Music Worldwide na umilikiwa na Harmonize. IBRAAH bwana ameposti picha kupitia Instagram account yake ambayo haina maelezo yoyote, akiwa na mrembo fulani hivi wa kizungu.
Lakini anatupaga shida hayo mambo ya kuposti picha bila caption. Bora hata utupe caption tuanze ku compare na mambo. Unaposti tu bila caption.
Lakini si mtu ameposti tu.
Unatusumbua akili.
Nyinyi wa Mbeya ndo mnatafutaga ya kwenu, nyinyi wa Mbeya. Umeona, nyinyi wa Mbeya ndio mnatafuta ya kwenu, lakini yeye anaposti tu.
Okay, lakini comments ambazo zimewekwa pale na managers, bodyguard na watu wengine wengine wa karibu na IBRAAH kidogo ndo zimetupa shida, tukaanza kuhisi huyu ndio mpenzi wake mpya IBRAAH.
Yeah.
Imekuwaje? Mbona kimya kimya na nini?
By the way, sisi tunajaribu kuchokonoa chokonoa mpaka tumepata huyu mrembo anaitwa nani? Huyu mrembo bana anaitwa Alessia Saragoni. Ni Mwitaliano huyu.
Ina underscore au ina dot?
Alessia.Saragoni anaitwa hivyo. Ni mzungu.
Afu sio rafiki yake Sara huyu.
Tunahisi maana hapa naona kuna mchanganyiko hapa, kuna Uitaliano hapa alafu kuna Uingereza. So inaonekana kwamba ni raia wa nchi mbili.
Ya.
Yeah, inaonekana ni mchanganyiko huu. Na yeye pia ameposti picha ambayo IBRAAH ameiposti kupitia kwenye Insta story yake.
Kwani
Si umeelewa? Ameiposti pia, ni picha ambayo wako pamoja. IBRAAH alikuwa ameposti kupitia Insta story yake, na yeye pia akawa ameshare picha hiyo akiwa na IBRAAH nini kwenye moment fulani. Ukiangalia bwana hii picha, sidhani kama hawa ni marafiki tu kawaida Serafina bana.
unaanza kutafuta umahaba kwenye hiyo picha?
Amna, kuna umahaba mwingi sana kwenye hii picha Serafina.
Sema nimezingatia comment ya Mjerumani.
Yeah.
Mjerumani bana, yeye ameandika, nadhani unanijua mamako. Unayenionyesha ndio huyo huyo.
Yeah.
Sasa uje ujisahaulishe ni kukute Magomeni.
Okay.
Sasa Magomeni kuna nini?
Magomeni kunani?
Au anaenda kununua friji, maana Magomeni kuna mafriji mengi sana.
Labda huenda ikawa Mjerumani ana ya kwake ambaye anafahamu. Labda unajua IBRAAH ashaye kuhusishwa kutoka kimapenzi na yule video vixen anafahamika kwa jina Nana.
Nana anakaa Magomeni?
Hatujui sasa. Labda pengine anakaa Magomeni.
Kwa kama Nana anakaa Magomeni tupigie mstari.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba meneja hataki tena kurudi pale au? Au unaonaje?
Lakini nimeona comment ya bodyguard wao anaitwa Koprongosha, yeye ameandika chombo ya IBRAAH.
Bodyguard wa Harmonize Koprongosha. So hapa Koprongosha yeye bado anatupa 100%, yani kwamba bwana hii chombo ni ya mkuu.
Afu Samcha Upole yeye kapita kwa kukimbia sana.
Kakukimbia sana, hataki maelezo.
Hataki maelezo.
Nasubiri comment ya Harmonize. Unajua lazima kuna kitu atakiandika tu kuhusiana na hili.
Harmonize anapata zake breakfast huko, kitambi kiongezeke.
Lakini naamini kabisa kuna kitu Harmonize atakifanya kuhusiana na hili. Yaani lazima hawezi kuiacha ipite hivi hivi Serafina.
Kwani wazungu imekuwaje na Konde Gang?
Meneja Mchopa naye amezama, sio wazungu tu, Waitaliano. Meneja Mchopa naye kazama kaoza kwa Muitaliano.
Waitaliano.
Harmonize pia alikuwa kwa Muitaliano, sasa hivi karudi kwa Mtanzania. Sawa.
Mtaliano, Muitaliano wa Harmonize ana jambo lake.
Lakini pia IBRAAH. Yeah. IBRAAH pia amezama tena, inaonekana kwamba kwa Muitaliano tena mwingine.
Masanja akasemaje?
Lakini pia nikupe hii exclusive, moja kati ya bodyguards wa Harmonize yuko pale. Alishai kuzama kwa rafiki yake Sara, tena naye mzungu. Kwa hiyo kama kuna mtu amecomment kwamba kitu ambacho kijui Konde Gang ni wadangaji, wanadakia wazungu.
Ah, hiyo mbaya.
Ni comment ya shabiki lakini sio ya kwangu.
Masanja akasemaje?
Masanja, hebu soma comment ya Masanja kwanza.
Hapana, mimi sijaiona.
Masanja naye mtumishi bana huyu kaandika la kwake.
Sijaiona.
Wewe mdogo wangu naye ushaanza haya mambo ya kunaniliu kweli?
Yaani kama hajui, ni kama hakika alivyosema.
Kama hajui kilichotokea, yani
Hivi kumbe wenzetu wanafanya hivyo kabla ya ndoa?
yani
Jamani, mbona hatujui si wengine?
IBRAAH since ametoka hajaonekana kuwa mtu wa drama drama, lakini pia hajaonekana kuwa kwenye mahusiano yale official, japokuwa alishatajwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na official Nana, ni Nana of course alikuwa ni video vixen, of course ni video vixen mpaka sasa hivi. So pamoja na hayo lakini IBRAAH amekuwa akikataa kwamba yeye na Nana hawapo kwenye mahusiano, hawapo kwenye mahusiano, lakini japokuwa ameonekana akiwa gym pamoja, sio mara moja, sio mara mbili.
Unaona Ricky, napita kwenye comment huyu dada ameweka kopa.
Yeah.
Alafu IBRAAH kalijibu kwa kopa lingine. Sijui unaelewa? Yule tena kaweka kopa afu kaweka vidoti doti, yani kwamba kuna muendelezo.
Yeah.
Sasa haya mauzauza kidogo.
Tutayafahamu mengi, tutajaribu kumtafuta pia IBRAAH atupe ufafanuzi juu ya hili tayari au bado. Maana unajua mambo ni mengi, wasanii wetu bana wakishatoka unajua tuna drama nyingi sana, lakini IBRAAH amekuwa na mpole, watu wamchukua kama mdogo, yuko ambo, yuko vipi, yuko vipi, lakini mwisho wa siku hawezi kujificha siku zote. Tutamjua tu true color ya IBRAAH ni ipi.
Kwani wapole ndo hawataki kuwa na wapenzi?
Sio kwamba hataki kuwa na wapenzi. Yani kuna zile drama fulani watu wa kuficha sana mahusiano yao. Yani sio kuifanya kiwa official, yani unajua zile. Lakini IBRAAH naona ameanza taratibu naye kwamba okay, tunapostiana leo, kesho atasikia drama na yeye, IBRAAH atakuja kuandikiwa gazeti.
Hivi ukiwa na mahusiano ambayo yako wazi, kwa mfano kwa msanii, inasaidia kupunguza ule usumbufu wa watoto wa kike au watoto wa kiume kama ni msanii wa kike, au ndo inaongeza? Maana nimeona Mbosso aliambiwa kama ana mpenzi, mpenzi wake atamtafutia mpenzi. Yaani aende kwa mpenzi mwingine yeye abaki na Mbosso.
Kwa mujibu wa baadhi ya wasanii ambao nimekuwa nikipiga nao sana story, anasema kwamba hasa wasanii wa kiume kwamba ukiexpose kwamba upo kwenye mahusiano na mtu fulani, unapoteza mashabiki wengi sana wa kike. Unajua kuna watu wana matumaini kwamba mtu anakaa naye anasema mimi siku moja nitakuja ni date na Mbosso. Mfano. Yaani nitakuja kudate na wewe.
Kwa mtu anaamua aache kukushabikia kwa sababu sema inawezekana.
Mtu wewe mieushi, sisi crush wake anakupenda. Hivyo ukisikia crush wako sasa hivi na mtu wake, unafikiri utakuwa na amani?
Huyo mtu kwanza unamchukia mazima.
Unamchukia, yani unaona kama
Alafu kumbuka hapa naongea kwa experience. Yaani unamchukia kabisa.
kumbe alishakukuta.
Sha block crush.
He.
I'm just kidding.
Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania. Kwa sasa na simu yao inaitwa Tecno Spark 5 Pro. Unaweza ukaicheki, ukaitafuta, ukaipata na ukaitumia na ukaenjoy zaidi kwenye maduka yao ya Tecno Mobile Tanzania ambayo yamesambaa nchi nzima Tanzania. Hata kama upo nje ya Tanzania, Tecno ipo pia, yani sio simu ambayo utaipata hapa tu. Popote pale utakapokuwepo wewe, basi utaweza kuipata simu ya Tecno kutoka Tecno Mobile Tanzania, haswa hii Spark 5 Pro. Kama unapenda mapicha, unapenda manini, basi hii simu sio ya kuikosa. Lakini pia kwa upande mwingine Lifeline Technologies ndio anatupa nguvu za kutosha pia kukuletea hiki ambacho tumekuletea leo hapa. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Usiache pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, nilikuwa na Serafina Jerry.